Na mtazamaji, ni rasmi kwamba sasa kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga atakuwa anawania kuwa mwenyekiti wa muungano wa Afrika, ambapo Raila hii leo ameweza kuweka tangazo hilo wazi, ambapo amefanya mkutano na aliyekuwa rais wa taifa la Nigeria, namzungumzia Olusegun Obasanjo. Kulingana na taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba Raila Amolo Odinga ameweka wazi kwamba sasa analenga kuweza kuyapigania maslahi ya Waafrika, na ambapo ametangaza kuwa miongoni mwa wale ambao watakuwa wanagombea nafasi hiyo. Ikumbuke kwamba yule ambaye ni aliyekuwa rais wa taifa la Nigeria, namzungumzia Obasanjo, ameweka wazi kwamba sasa nafasi hiyo inafaa kuweza kupewa viongozi kutoka bara hili la Afrika Mashariki, ambapo Raila sasa amejitokeza wazi na kusema kwamba yuko tayari kuweza kuchukua wadhifa huo. Na ikumbuke kwamba yule ambaye ni waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi, siku za hivi karibuni amekuwa akitembea maeneo ya Ethiopia na ambapo amekuwa akimtafutia uungwaji mkono Raila Amolo Odinga katika maeneo hayo ya Ethiopia kuhakikisha kwamba Raila anakuwa mwenyekiti wa AU, hasa wakati ambapo atakuwa na hudumu kuanzia mwaka huu hadi mwaka 2027. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria ni hatua nzuri ambayo Raila ameweza kuifanya ama unafikiria kwamba huenda atachezwa mahali?